Anza Ijumaa mvua hadi Jumamosi akaja mafuriko.
Safari ya mwanafunzi Khadija Makalani kuhitimu elimu ya msingi huenda ikaishia njiani. Hiyo ni baada ya kukosa shilingi 10,000 ya kununua sare za shule. Mwanafunzi huyo wa darasa la sita katika shule ya msingi Myumbu wilayani Kilwa katika mkoa wa Lindi amejikuta katika hali hiyo baada ya sare za shule alizokuwa nazo kusombwa na maji. Hayo yote ni sehemu ya maisha ya Khadija na familia yake baada ya athari za mafuriko yaliyokikumba kijiji cha Myumbu Mei 4 mwaka huu. Khadija ambaye ni mmoja kati ya wajukuu sita wa bibi yake Mariam Gumba amekatisha masomo kwa takriban wiki 4 sasa tangu sare hizo ziliposombwa na maji. Katika simulizi yake kuhusu mkasa wa kusombwa kwa sare yake ya shule, Khadija anasema ilikuwa mchana wa Mei 4 mwaka huu. Siku hiyo, kwa mujibu wa Khadija, nyumbani walikokuwa wanaishi kuliingia maji kutokana na mafuriko yaliyokikumba kijiji hicho. Mafuriko hayo pamoja na vitu vingine vilivyokuwemo ndani yalisomba pia sketi yake ya shule ambayo ndiyo iliyokuwa sare tegemezi kwake. Lakini baada ya mkasa huo, Khadija anasema alimpata msamaria mwema aliyempatia sketi kwa ajili ya kuendelea na masomo. Hata hivyo, sketi hiyo haikuwa mpya, hivyo ilichukua siku chache kuchanika kiasi cha kushindwa kushoneka.
Nilikuwa naogopa kuvuka maji yalikuwa mengi, ndio nikawa sijaenda shule, nguo yangu ikaondoka na maji, nikaletewa nyingine, nikaendea shule. Nilipewa tu kwa somangu, lakini ya zamani alinigadamina.
Anaeleza kuondoka kwa sketi yake ya shule ulikuwa mkasa wa pili baada ya kuondokewa na shati lake siku kadhaa kabla ya mafuriko. Kwa mujibu wa Khadija, shati hilo liliondoka alipokuwa akivuka mto kurudi nyumbani na kwa sababu ulijaa maji. Katika harakati za kujiokoa asisombwe na maji mtoni hapo, binti huyo mwenye umri wa miaka 12 akashindwa kulitetea shati lake.
Nimepoteza tu hiyo sketi, formula nani, shati lilipotea tangu zamani na maji liondoka.
Kwa kumbe mafuriko hapa yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Aja tu kama kwa mara nilikuwa naenda shule nilibeba, nilivaa nguo za kuvukia za nyumbani. Ndio shati likaondoka na maji, nikarudi tena nyumbani sijaenda.
Hali imekuwa mbaya zaidi baada ya kukosa fedha kiasi cha shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua sare hizo, na bibi yake anaeleza magumu anayoyapitia baada ya mafuriko. Mariam ambaye ni bibi wa Khadija anasema katika nyumba yao wanaishi watu 7 na mafuriko yalipotokea yaliondosha sehemu kubwa ya mali zao. Anaeleza ni vyombo vichache tu ndivyo vilivyofanikiwa kuokolewa, lakini si kuku wala mali nyingine.
Siku ya Ijumaa ikanyesha mvua nyingi mpaka siku ya Jumamosi ndio akamwaga maji. Walipokuja maji kwanza yakafikia kwa jirani pale, tukawa tunatoa vyombo, mara naitwa na mimi huku maji yashaingia ndani mwako. Kuja kuingia ndani mwangu, tupo mimi na wanangu, tuko watu 7 humu nyumba na vilemba viwili na wakubwa tupo 5. Kuingia pale ndio kuja kuanzisha vyombo kutoa kupeleka kwa Mzee Hasani Kingoma. Tukapeleka. Mara maji yameingia sana, ikaamua tena mpaka kuku wale wakaamua wachukuliwe. Tukuwahi kuokoa kuku. Vyombo vingine tukawahi kuokoa, vingine vikawa vidogo vidogo vikapotea. Kutoka kwa pale tukaenda kulala kwa Mzee Abdurahman, kwa Hasani Kingoma muda siku 5. Tukaomba nyumba kwa Hashimu Mambe, ndio tukaenda kukaa, tumewekewa muda mpaka mwezi wa mfungo 7 tarehe 5 inabidi tuame.
Hata hivyo, bibi huyo anasema hadi sasa hawafahamu wapi watakwenda na familia yake baada ya kumaliza siku walizopewa kuishi katika makazi hayo ya muda. Mariam anasema maisha yake na familia hiyo yamekuwa kizungumkuti, kwani hana mtu wa kumsaidia kwenda kufanya kazi kusaka mlo zaidi ya yeye.
Mpaka leo hatujaelewa tutaenda kukaa wapi. Kwa kuwa kuanza kujenga mpaka kupata nyumba inakuwa ugumu, kwa kuwa mambo mengi na hali ngumu. Ndio tulipo hapo, tulipo tunashangaa tutafanya nini mpaka tupate kibanda cha kukaa na mimi na watoto familia hiyo, tuko watu 7 na vilemba vidogo vidogo.
Hata 40 bado.
Shughuli za kilimo ndilo tegemeo pekee la Mariam kwa ajili ya kulea familia hiyo, na hata hivyo mazao yote yamesombwa na maji. Hali hiyo kwa mujibu wa Mariam imebadili ratiba ya mlo wa familia yake kutoka kula mara mbili kwa siku hadi mara moja kwa baadhi ya siku.
Kwa kusema kweli maisha ndio hivyo yanakuwa ya tabu. Kwa kuwa kwanza mimi nimezaa kweli, lakini familia yangu haipo changamoto hivyo. Inakuwa kwa tatizo, maanake hata mume alionioa mtu mzima hawezi kwenda kufanya kazi kibarua, kwenda kupata lishe, inakuwa tabu.
Kwa kiuhalisia wewe ndio mlezi wa familia.
Na baba yao amefariki. Manake watoto niliozaa nao sio kwa mume huyo. Nimezaa watoto 9. Sasa na watoto 8 au nimezaa kwa mume mwingine na baba yao amefariki, ndio watoto hao nao, lakini na watoto waliotangulia wakubwa wakubwa, Mungu naye akunijalia kama watoto wenzangu watu. Wengine wamekuwa akili kidogo, wengine ndio hivyo hawaelewi. Sasa maisha yangu kwa kusema kweli sio mazuri.
Mashambani huko maisha yako ulikuwa unategemea nini?
Maisha yangu inakuwa ndo nategemea kulima, na kama sijalima basi maisha yashakuwa magumu. Na vilimo wenyewe ndo kama hivyo imekuluma kuluma maji na nini, imekuwa matatizo yameingia.
Shambani kulikuwa na kitu gani kilichoondolewa?
Shambani humo ndo tulilima mipunga mipunga, ndo tuliolima, na humo ndo tulilima miogo, miogo yenyewe ndo kama hivyo naanza kupolota polota hayo kwa ajili ya maji yaliyopita pita. Ndo maana imegeuka mijani imekuwa mekundu. Ndo hivyo, lakini sio kwa kusema na maisha mazuri, maisha yangu kusema kweli magumu.
Mlo, mlikuwa mnakula mara ngapi kwa siku kabla ya mafuriko na sasa mnakula mara ngapi?
Mwanzo hapo ndo nakula kwa hivyo anahangaika na nini kutwa mara mbili. Kwa sasa hivi tena ndo inakuwa hata kutwa mara mbili kwa tabu. Kwa kuwa maisha yenyewe yashazuka magumu. Unaweza ukakaa mpaka saa 8 ukapika ugali huo ukala, jioni kitokea inatokea, kama ikutokea basi haina lazima hivyo. Kwa kuwa na watoto wamekuwa waliozaa nao hawajafikia nguvu ya kwenda kufanya kazi yoyote.
Hassan Kingoma ni jirani aliyewafadhili Mariam na wajukuu zake katika nyumba yake. Anasema siku hiyo ilikuwa heka heka. Kwa sababu katika eneo lake ni vigumu maji kufika, anasema aliamua kuwasaidia majirani kutoka katika maeneo yao na kwenda hapo. Wakati wanaokoa baadhi ya vyombo kwa Mariam, anasema ulifika wakati maji yalijaa usawa kufika kiunoni, lakini waliendelea kuokoa vilivyowezekana.
Ilikuwa siku ya Jumamosi asubuhi. Mvua ilianza Ijumaa usiku mpaka Jumamosi, kufika majira kama ya saa 7 hivi tukaanza kuona maji yanapita katika mti huo mkubwa wa anga huo. Mimi na yule mzee hapa kaka yangu tukawa tumekaa pale kwenye banda langu pale. Tumekaa pale, maji yanakuja, maji yanakuja. Kuna kijana mmoja akapita akasema kwamba bwana, maji sasa hivi yanataka kupindukia nje huko. Nikamwambia bwana mzee Kingoma, hapa maji hapa kama kuna sehemu kule juu kule yakipita hapo ujue momote huko maji yatakuwa yamefika. Tukatoka mimi na yeye hapa tukaenda mpaka kule pembeni ya lile jito kubwa. Kwa hiyo tunafika tu tunakuta yale maji yanaanza kupandisha na kumwaga huko nje. Nikamwambia bwana, haya ndo tayari haya. Tukarudi mbio kule kuja mpaka hapa ndo tukaanza kutoa vitu hapa. Tukawa tunatoa vitu hapa na yule mwanangu yule akakimbilia kule kwake na yeye akatoa vile vitu pale kuvipeleka pale nyumbani kwangu, na hivi tunavitolea pale. Naona bana tumefanya pilika hizo nguo nini na nini mpaka maji humu ndani yanafika mpaka ya kiuno. Tuko hapa tunaendelea kutoa tu hivyo vitu. Kwa vingine vingine vya tukaamua tumalize. Tukawa tumerudi tumekaa pale kusubiria hatima. Tukaja maji yakajaa huko yakapita mpaka kufika pale nyumbani kwangu bado yakawa yanazunguka tu pembeni mule ya kuingia ndani yakawa hayo yanaondoka mpaka saa 11:30 kwenda saa 12 yale maji yakawa yameshaisha yamerudi kwenye mto wake.
Kutokana na mafuriko hayo, matumaini ya ustawi wa mazao kutokana na shughuli za kilimo ambazo ndizo zinazotegemewa na wakazi wa kijiji hicho yamepotea. Kupotea kwa matumaini hayo kunatokana na maeneo mengi ya ardhi ya kilimo kuingiwa na mchanga, hivyo si bora tena kwa uzalishaji wa mazao, kama inavyoelezwa na ofisa kilimo kijiji hicho Zuberi Utondwe.
Kutokana na janga la mafuriko yaliyotupata kwenye kijiji chetu, yameathiri kwa kiasi kikubwa sana, yana athari kwa kiasi kikubwa. Ukizungumzia Eneo ambalo limeharibika au ekari ambazo zimepatwa na mafuriko, kuna takribani kama ekari 162 ambazo hizo zimepatwa na mafuriko moja kwa moja. Na mafuriko haya yamekuja kwenye mazingira ya namna tatu. Yamekuja mafuriko yenyewe yakianziwa na mvua kubwa na kimbunga Hidaya. Kwa hiyo tukio hilo ndio limepelekea sasa ekari karibuni 162 kuondoka, kupata mafuriko, na watu wamepoteza kabisa mazao yao, kwa maana mlikuwa na mpunga humo kwenye hayo maeneo, kulikuwa na mitama, kulikuwa na miogo, kulikuwa na mazao ya kudumu kama minazi, miembe, midimu, michungwa na mazao ya aina mengine mengine kama migomba. Hivyo vyote vimeondoka na maji kwa sehemu kubwa kabisa. Na labda kwa ushauri, kwa sababu maeneo ambayo yamepata mafuriko kwa sehemu kubwa yameletwa mchanga. Yale maeneo ambayo watu walikuwa wanapanda mahindi, walikuwa wanapanda mazao. Kwa mfano huku sisi tuna desturi kutokana kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 9 wa 10 huwa tunapanda mazao ya kiangazi, hususan mahindi, kunde na viazi. Sasa kutokana na mafuriko haya, ina maana yameleta mchanga mwingi sana, kiasi kwamba mchanga ule ukipanda mazao niliyoyataja hayawezi kustawi. Sasa kwa haraka haraka tunabidi tuangalie maeneo ambayo mabonde ambayo yamebakia yanayoweza kutusaidia sisi kuweza kupanda mazao haya ya kiangazi na tukaweza kuwa na chochote kwa kuemea kipindi ambacho tunachoelekea. Isipokuwa kwa sababu tumepata mafuriko na watu wamefurikiwa na wamepoteza vyao, tulikuwa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano angetupatia mbegu sasa za muda mfupi, ili tukawagaia wananchi wetu wakaweza kupambana kuotesha hivyo vitu ili vikaweza kuwasaidia na tukaepuka na balaa la njaa linalokuja kwa msimu ujao.
Katibu tawala wa wilaya ya Kilwa Yusuf Mwinyi anasema tayari wataalamu wa mazingira walishakwenda katika maeneo hayo kutoa ushauri wa aina ya mbegu za mazao zinazohitajika. Anaeleza huo ndio msaada ambao hata uongozi wa wilaya unaendelea kuomba kwa wadau na serikali kwa ajili ya wananchi. Msingi wa kuhitajika kwa mbegu za mazao hayo, anasema ni uhalisia wa uwezo wa mazao hayo kuhimili ustawi katika ardhi yenye maji mengi.
Kwa sasa maeneo yote tuliyotembelea yaliyoathirika wanahitaji mbegu. Wanahitaji mbegu kama vile za maboga, mbegu za mahindi, mbegu za kunde, kwa sababu haya maeneo bado yako wet na bado kuna ponds, vidimbwi na maji yako maeneo mengi kwenye maeneo yaliyoathirika. Ile ardhi itachukua miezi kadhaa mpaka kukauka. Kwa hiyo watu wa mazingira walipokuja wakatushauri kwamba tuombe msaada wa mbegu za aina hiyo na tuzipeleke kwenye maeneo hayo zipandwe haraka, ili wale wananchi baada ya miezi miwili mitatu waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Na serikali katika kutambua hilo wameshaanza kuleta mbegu, lakini bado tunahitaji mbegu zaidi kutoka serikalini, kutoka kwa mashirika binafsi, taasisi binafsi, mashirika ya umma, kwa sababu huu ni msaada wa kibinadamu. Kama tunavyosema kwamba mafuriko ni natural disaster, natural catastrophe, sio kwamba kuna mtu ambaye amepanga au amefanya nini. Kwa hiyo unapotoa msaada hata kwa Mungu unapata thawabu. Hiyo nafikiri vitabu vyote vimeandika kwamba utakapowasaidia wenzio kwenye maafa kama haya, basi na wewe Mungu atakusaidia.
Mwinyi anasema mafuriko katika wilaya ya Kilwa yameathiri kata 14. Kutokana na mafuriko hayo, jumla ya kaya 1020 zenye wanakaya 4080 zimeathirika. Anasema jumla ya nyumba 525 zimeharibika kwa baadhi ya maeneo na nyingine 495 zimeharibika kabisa na zinahitaji kujengwa upya.
Wilaya ya Kilwa ni katika wilaya ambazo zimeathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali, ambapo jumla ya kata 14 zimeathirika ambazo ni Kikole, Kivinje Singino, Miteja, Tingi, Somanga, Mitole, Mandawa, Kiranjeranje, Kinjumbi, Kandawale na Mayuni, Songosongo, Kipatimu na Kibata. Ingawa zilizoathirika zaidi ni Mandawa, Kivinje Singino, Kikole na Mitole. Kata hizo zimeathirika zaidi kutokana na kimbunga Hidaya. Maeneo yaliyoathirika ilikuwa ni makazi ya watu. Makazi ya watu pamoja kwa maana na nyumba zao wananchi hao pia zimeweza kuathirika. Kwa upande wa nyumba au makazi, jumla ya kaya na nyumba 1020 zenye wanakaya 4080 zimeathirika, ambapo jumla ya nyumba 525 zimeharibika kwa baadhi ya maeneo na nyumba 495 zimeharibika kabisa, ambapo zinahitajika kujengwa upya, na nyingi kati ya hizi ni nyumba za udongo.
Kwa mujibu wa Mwinyi, jumla ya watu watano walipoteza maisha katika wilaya hiyo, kati yao wanaume wanne na mwanamke mmoja.
Wilaya ya Kilwa ilikuwa na jumla ya vifo vitano, wanaume wanne na mwanamke mmoja. Vifo hivyo vilitokea katika maeneo tofauti kama inavyoonekana kwenye taarifa zetu. Katika kata ya Kipatimu, kijiji cha Darajani, tulipoteza mwananchi mmoja, jinsia alikuwa ni wa kike. Na katika kata ya Namayuni, kijiji cha Namayuni tulipoteza mtu mmoja, jinsia yake ni mwanamume. Miteja, kata ya Miteja, kijiji cha Masaninga tulipoteza pia mwananchi mmoja, jinsia yake mwanamume. Na Kikole, kata ya Kikole, kijiji cha Ruhatwe tulipoteza wananchi wawili. Hawa walikuwa wanaume pia, mtu mzima mmoja na mtoto mmoja. Mazingira yao yalikuwa ni ya kusikitisha, lakini kifo ni kifo, kwa sababu kifo ni ahadi ya Mungu ambayo ameandika. Hakuna mtu ambaye ataweza kunusurika au kuepuka kifo, kwa sababu katika tukio hili sisi tulikwenda pale, tulipeleka maboti mawili fiber kwa ajili ya kuwaokoa baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi halmashauri ya wilaya ya Kilwa, tukapeleka maboti pamoja na maeneo mengine tuliyopeleka, lakini pale kwa sababu mimi nilikuwepo siku ile, tumeshinda pale usiku kucha katika kuokoa wale wa mwisho kabisa. Kuokoa ilikuwa ni kunako saa 7 usiku ndio tumeweza kuwatoa pale wananchi wote ambao walikuwa wamezingirwa na maji katika bonde lile la mto Matandu. Maelezo yake ni marefu kidogo, lakini walikuwa kwenye kuna unajua wale ni wakulima wanaohama kipindi cha kiangazi kwenda maeneo ambayo wanaona kwamba ni rafiki yako weti na wanaweza kufanya umwagiliaji kwa kutumia ule mto Matandu. Lakini mvua zilipokuja walipewa angalizo kwamba wanahitajika kuhama. Sasa kwa kutozingatia au kuona kwamba iko kitu hakitatokea, waliendelea kubaki pale. Kwa hiyo baada ya maji kuwazingira wakawa wamekaa kwenye dungu. Dungu ni vibanda fulani vinajengwa katika Maeneo ya mito ambayo inakuwa ni sehemu yao wao kulala na kuishi. Sasa wakajikuta kwamba dungu lile, ile miti yake si ni wiki, sio kwamba miti ambayo ni block au chuma, ni miti tu, tena mingine imeshachoka. Ikagongwa na gogo, ikadondoka, ile miti ikavunjika, ukavunjika wa kwanza, likaja gogo lingine likavunja ule wa pili, na kulikuwa na watu 22 juu ya ile dungu. Na almost wote walikuwa ni familia wako pale. Kwa hiyo dungu lile likadondoka. Yule mzee ni mtu mzima, alikuwa amekaa juu ya godoro kwa maelezo ya mwanao. Yule mzee alikuwa alislide kwenye ile nani godoro. Kwa hiyo wakashindwa kumshika haraka haraka, akasombwa na maji. Na yule mtoto, watoto walikuwa watatu. Sasa yule baba katika kuwashika wale wote, yule mmoja akaa kama amempuruchuka, akachukuliwa na maji. Na hawakupelekwa umbali mkubwa, ni kama mita 20 tu, wakaenda wakanasa chini kwa chini ya kichaka, wakawa wamefariki hapo. Na miili yao baada ya siku mbili iliweza kuonekana baada ya maji kupungua na ilizikwa.